Mimi jamani, naitwa MTOTO MLITO au unaweza ukaniita Mlito. Ni content creator lakini pia ni mwigizaji. Ni mwanamitindo pia kama alivyonitambulisha bosi wangu hapa Barnaba. Cha kwanza ningependa kumshukuru Mungu, ningependa kumshukuru Aisha Khan, director wangu, lakini pia ningependa kumshukuru bosi wangu Barnaba CEO mwenyewe kwa kunipatia hii nafasi. Najua wengi wana vipaji, wengi wana uhitaji, wengi wanaweza, lakini wakasema no, hii sehemu ya nyama yao Mlito ndo atakayefit. Lakini pia ningependa kuishukuru timu nzima kwa sababu kila kitu kilienda vizuri, tumefanya kazi vizuri. Kwa hiyo niko hapa kuwaomba wote, tunaomba mfuatilie kazi yetu kwa sababu kazi yetu ni nzuri kama director alivyosema. Niangalie nyama yao mule. Yaani mimi ni nyama yao, sio nyama yako. Nyama yao, yani unajua chaote. Mimi mule ni mchawi, mimi mule ni mwizi wa mabwana za watu, mimi mule ni mwizi wa mume wa mtu, mimi mule ni muongo, mimi ni mkorofi. Kwa hiyo nimecheza character fulani ambayo inaikaika sana. I'm sure na kila kitu kina reflect maisha ya Mtanzania ambayo tunaishi kila siku. Kwa hiyo jamani, tunaombeni sana muda wenu, ushirikiano wenu, mtusapoti. Boss amesema kwamba kuna kazi zingine ambazo zimeshapita, lakini sasa hizi hii ndio project yetu ambayo ipo mezani. Kwa hiyo tunaomba sana ushirikiano wenu. Nawapenda. I'm very sure mtaenjoy na kuna mengi ya kujifunza huko ndani. Asanteni sana.
More than 20 years, natimiza 22 kwenye game. Kwa kusema kweli ni one of the best iconic ambao mimi si msanii ambaye unaweza ukapata bahati mbaya kwamba huyu jamaa alikuwa save, kusema kweli. Kwa sababu na save. Na nitakuwa sidhani kama nitakuwa ni kioo kizuri kwa vijana wanaoniangalia kwa mwambie kwamba miaka yote kaka alikuwa hajasave hata kiasi cha kujenga boma. Kwa hiyo ni uongo. Kwa msingi Itable Film, Itable Sound tayari ni kampuni ambayo ilikuwa inafanya kazi takriban miaka 7, 8, 10 iliyopita. Na wewe video ukiwa mmoja watu unaperform pale pale pana zaidi ya miaka 10 na kitu. Kwa hiyo kampuni au taasisi ilikuwa ina saving kidogo. Bahati mbaya pia tulikuwa na bima. Kwa hiyo kwa nini nilirudi haraka kuijenga na kuanza kuijenga? Unajua hata unapoomba msaada au unalilia msaada, lazima uoneshe nia ya dhati ya wewe mwenyewe kwanza. Because it's always msaada wa kwanza ni wewe mwenyewe kujisaidia. Shida unapopata, the problem is always, yani matatizo yanatokea muda wote. The only solution ya kusolve sio kulalamika, kublame, kulaumu. Kwa sababu sifa moja ya umaskini ni kuclaim, kulaumu, laumu, kulalamika. Huo ni moja ishara ya umaskini. Lakini unapopata changamoto, nyanyuka, you just standing there. Focus, move, whatever the case. Yani ndio maana Mula amesema mguu wa kutoka sio wa kubaki ndani. Yaani hamna shida itatulika ukiwa umekaa ndani. Toka, move, utakutana na marafiki. Kwa hiyo watu wasiwe na hofu na mashaka. Nilikuwa na kaakiba kidogo. Kalikuwa kananitosha kuanza kujenga boma. Changamoto inakuja na itakuja kwenye vifaa. Ambapo kimsingi sasa hizo video siwezi kuambia ni siri zangu behind how nitafanyaje, maana kuwa mkurugenzi au kiongozi najua sasa nitakavyoingia kwenye mbio zingine kuangalia nitatafutaje, kama nitakopa, kama nitaenda kulia hiyo sasa. Lakini kimsingi ni watu ambao tuliathirika. Na bahati mbaya nzuri nyinyi wanahabari mmekaa hapa, vifaa vyenu tu mlivyovishika hapa, mtu ukimwambia vinaweza vikakosa hata milioni 300 anaweza akashangaa. Ni vitu dogo tudogo, lakini ukiambiwa bei yake ni very highest kwenye equipment watu mnaofahamu. Kwa hiyo tumepoteza uwekezaji mkubwa, hatujapoteza baraka kubwa ya vipaji tulivyopewa, kwa sababu uhai ni baraka na nguvu ni baraka ambazo Mungu hatoi kwa mtu yote. Could have never come na huwa hairudi mara mbili, lakini mali ni vitu ambavyo tutatafuta tu. Na kuhusu Itable Films itakuwa wapi au tawi ni tofauti, ni pale pale. Kama ulifika palipoungua, kulikuwa kuna studio A na studio B. Ile studio B ndio Itable Film. Studio A ni mambo ya muziki. But bahati mbaya muziki na films vinaendana. So hata equipment zinapishana kidogo tu. Huku kuna computer ambayo itatumika kwenye edit, huku kuna kamera ambayo itatumika kwenye kushoot video. So it's the same same case. Kwa hiyo production ziko pale, na bahati mbaya sasa hivi baada ya kuunguliwa tumelipanua jengo kwa ukubwa zaidi, tumetanua zile store kwa ukubwa zaidi, na mashallah tunamshukuru Mwenyezi Mungu, hivi tunavyokuambia tuko kwenye 60% ya ujenzi, jengo lishakamilika. Nadhani jana watu walikuwa wanamaliza mambo ya skimming, afu baada ya hapo tutaanza kupambana sasa kutoana jasho kuangalia namna gani tunarudisha equipment na vitu vingine. Kikulacho ilisalia kwa sababu hizi episodes zilikuwa uploaded tayari, zilikuwa private, ndio tulichonusurika. Lakini kwenye material mengine inabidi tu edit upya kwa sababu zile mashine zote ziliungua na zile production ambazo tulikuwa tusha zi edit episode ya 9 kuendelea. Kwa inabidi turudi kwenye zile SSD tulizonazo mkononi chache, Tuedit tena na tukate tena. Nadhani hapo watu wa edit wananielewa. Alafu kuhusu ushindani mimi na Gabo kwamba italeta chachu, labda italeta uadui, itapandisha rate card. Hakuna mtu anayeanza leo atarajii kukua kesho. Always kila mtu anatarajia kukua. Lakini hakuna mtu mpumbavu aliyesaidiwa akakosa shukrani. Yule ni mpumbavu zaidi duniani mpaka anakufa. Kwa mimi kwanza namshukuru Gabo sana. Thamani hii na uwanja huu naona tumekaa na vijana wengine nyuma hapa na mabinti hawa. Ni kwa sababu Gabo aliniaminisha kwamba unaweza, you can do it. Akanipa once kama majaribio, akanifuata kwa mara ya pili. Sio rahisi. Unajua Gabo ana watu wengi ambao wanaweza kufit simu zangu. Kama mambo ya Kikongo kuna watu wanapiga ukongo kuliko mimi. Lakini nadhani nimekuwa perfect kwa sababu tayari nina wigo mkubwa. Brand yangu ni kubwa kwenye industry ya muziki, heshima yangu ni kubwa. Ukinicompensate kwenye movie ni kama nakuwa wow, yani mtu kumbe kwa hiyo inaongeza thamani. Kwa hiyo nimshukuru Gabo. Mimi na mabinti zangu na wadogo zangu na familia yangu tunamshukuru Gabo because we are here pia kwa sababu ya Gabo. Kuhusu ushindani utakuwepo, ni ushindani mzuri, sio kwamba sisi tushikane mangumu sana. Utakuwepo ushindani mzuri kuhakikisha industry yetu yote ina mafanikio, ina move. Lakini mimi nadhani mpaka nitakuwa na kukua kuendelea kukua, sitaacha kumshukuru kwa sababu kikweli Gabo ndo ameleta hii display unaiona hapa. Na kuhusu red card, mimi kutokugoma hilo sahau. Usichokifahamu mimi na Gabo kwanza ni ndugu. Mke wangu mimi na Gabo ni mtoto wa mkubwa na mdogo. Raya na Gabo ni mtoto mkubwa na mdogo. Kwa hiyo ni familia ambayo haikwepeki. But second, pia tunafanya kazi kwa ukaribu kifamilia sana. Mimi nafanya kazi na Gabo, nadhani hata mtu mwingine hawezi kufanya kazi na mimi hivyo. Lakini pia watu wanaonifahamu mimi sio msumbufu. Nakupa misingi yangu tu. Misimamo sio ujeuri. Nataka hichi, sitaki. Unaweza hii. Kwa hiyo nadhani watu wasitafsiri tofauti, lakini kutokea mikwaruzo sitegemei labda upande mwingine utoke mikwaruzo. Mimi kwangu sifikiri mikwaruzo kama ni sehemu ya chachu kwa kuendelea kuimprove. Nadhani chachu ni deliver your product, showing them who you are, me I am, and then let's moving on. Yes.
Ya mwisho kwako.
Kwa majina naitwa Salha On Top, kama alivyotoka kunitambulisha mkurugenzi wetu wa High Table Film. Ni msanii wa kizazi kipya nchini Tanzania. Nafurahi kuwa familia ya High Table Film na pia nimeshiriki katika kazi yetu mpya Kikulacho. Kwa hiyo ningependa wananchi wote watu support, wafuatilie Kikulacho katika channel yetu ya YouTube ya High Table Film. Watajifunza vingi na pia wataenjoy. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Sofia aka VS Little Girl. Mimi ni mshiriki wa movie ya Kikulacho kama mnavyoiona hapo nyuma, na pia ni mwanafamilia wa High Table Film na High Table Sound. Nafurahi sana kujumuika katika hii familia kwa sababu wana upendo, wana moyo wa dhati, na pia hawawezi kuona wewe unaharibikiwa wakiwa wanakutazama. Lazima watakupa ushauri, watakurudisha kwenye mstari. Pia ningependa kuwaomba vipenzi vyetu, vipenzi vyangu, msiache kusubscribe channel yetu ya High Table Film, inapatikana YouTube, na kulike na kushare. Na pia nawahakikishia mtajifunza mambo mengi sana katika hiyo movie. Mwende mkamuone Rebecca akiwa anafanya mambo yake. Yes, nimecheza kama Rebecca nikiwa ni binti malaya, mchawi na wizi wa waume za watu. Najua kwa nini mnajiuliza kwa nini kila mtu mwizi wa mtu, mwizi wa mtu. Hiyo ndo maana Kikulacho. Asanteni.